Privadinho, mkuu wa kitengo cha digital Yanga, ameonekana katika video clip ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ambapo Yanga imepewa eneo la kubadili nguo baada ya dressing room rasmi kukutwa na harufu ambayo sio rafiki kwa ajili ya matumizi. Na Privadinho, mkuu wa kitengo cha digital Yanga, amekubali hii taarifa ya kwamba wamekuta harufu kali katika vyumba vya kubadilishia nguo. Yeye amereposti taarifa ya Joe Jobu kwa kuandika hivi: taarifa zinaeleza kuwa klabu ya Yanga haitatumia dressing room za uwanja wa Mkapa baada ya kukutwa kwenye hali mbaya. Ripoti zimefika kwa mratibu wa mchezo coordinator, ambaye mpaka sasa ameridhia klabu hiyo kutotumia vyumba hivyo. Taarifa zaidi itafata. Hii ni nukuu ya Joe Jobu ambayo Privadinho ameinukuu na kuandika taarifa, na Joe Jobu yeye ameikubali taarifa hii ambayo mchambuzi na mtangazaji wa kituo cha Wasafi FM ameiripoti katika ukurasa wake wa Twitter na kuihamishia katika akaunti yake ya Instagram. Amekubali kwamba hizi taarifa ni za kweli na anasema taarifa zaidi na Joe Jobu, mtangazaji huyu wa kituo cha Wasafi Media. Na Privadinho, mkuu wa kitengo cha digital Yanga, ameonekana katika video clip ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ambapo Yanga wamepewa chumba kwa ajili ya kubadilishia nguo mara baada ya kile cha kwanza ambacho ni rasmi kukutwa na harufu kali. Je, una mtazamo gani katika hii? Hii ni kuelekea katika dabi ya Kariakoo leo hii tarehe 20, Yanga akiwa mwenyeji wa Simba, na dabi iliyopita tunakumbuka Simba alifungwa magoli 5 na Simba alikuwa mwenyeji wa Yanga. Leo hii Yanga ni mwenyeji na ameanza na jambo hili.